Nyingine. Yaani umetupa picha kwamba tunaweza tukawa wenyeji tuseme wa kufungua AFCON kwa sababu rais wa FIFA ameona, rais wa CAF ameona. Tukio zima la ufunguzi ni superb kwa kweli. Na tuwapongeze sana African Football League, tuwapongeze sana CAF, TFF kwa namna ambavyo wameliandaa, lakini pia tuwapongeze serikali kwa namna ambavyo wamekubali mpaka kuhost tukio kama hili kubwa ambalo leo limetupa mileage kubwa sana duniani, kwa sababu mpira huu umeangaliwa na watu wengi sana duniani kwa siku ya leo.
Limekuwa tukio la kupendeza sana na ukitoka pengine kwa mchezo tuko maoni yako.
Ya, mchezo pia ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri sana ingawa kwa namna ambavyo hizi timu mbili zimekuwa katika misimu kadhaa iliyopita, kwa hiyo kumekuwa kama kuna kuogopana. Kwa hiyo kocha wa Al Ahly ana kumbukumbu ya kupoteza mechi kwenye uwanja huu. Kwa hiyo yani ile imemfanya aje kwa tahadhari kubwa sana. Lakini Simba nao walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa tunaocheza nao ni mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo hawakutaka kutoa ile nafasi kwa Al Ahly kuwafunga ili wawapotezee ile radha yao ambayo wamekuwa wanaenda nayo. Lakini yote kwa yote mchezo umeenda vizuri na tuwapongeze sana Simba kwa sababu kwa namna kikosi chao kilivyo na wanacheza na mabingwa wa Afrika wamefanya vizuri. Mimi sina shida na matokeo ambayo Simba wameyapata. Furaha yangu mimi kubwa kama partner wa Simba kwa maana ya benki ya NMB, furaha yangu kubwa sana ni kuona kwamba tukio hili kubwa limefanyika, nchi imetangazika, Simba amecheza kwa kiwango ambacho amestahili kucheza na nchi yetu imepata sifa kubwa sana. Kwa hiyo hilo mimi kwangu ni perfect kabisa.
Ukiachana na soka na maajabu yake, unaweza kuamini kwamba Simba ama unampa garantii kiasi gani Simba kufuzu ugenini pengine?
Kufuzu ugenini ni shida kwa sababu kimpira Simba inabidi apate goli 3. Yaani kikawaida. Au ashinde goli 1-0 au 2-0. Lakini kwa hali niliyoiona kikosi cha Simba, sidhani kama wanaweza wakapata sare ya 3-3, lakini pia sidhani kama wanaweza wakashinda kwa sababu wanaweza kwenda kujilinda unless otherwise waende kujilipua. Umeona? Lakini wakienda kucheza kama walivyocheza hapa, sidhani kama Simba anaweza akasonga mbele. Lakini mpira una maajabu yake. Sasa sisi tunaoamini katika maajabu na miujiza tuendelee kuamini kwamba linaweza yakatokea hayo maajabu na miujiza. Lakini kwa hali ya kawaida ya football, ukifanya analysis nzuri kabisa ya game ya leo, sidhani kama Simba anaweza akaenda kupata ushindi kule, kwa sababu hawa jamaa kama mlivyoona tangu mwanzo walikuwa wanajaribu kuwa slow down Simba, na Al Ahly wanacheza mpira wa kasi sana, lakini leo wamecheza mpira slow sawa na wa Simba. Maana yake Simba akienda kule wale wataenda kumkimbiza. Kwa hiyo kocha wa Simba ajiandae na mbinu za kukabiliana na hawa watu katika mbio.
Yupi mchezaji bora wa mechi ya leo?
Mimi ningempa Sadio Kanouté kwa sababu tangu kipindi cha kwanza yule midfield wa Al Ahly alikuwa anasumbua sana kugawa mipira kwa mawinga. Alipoingia yeye mara ya kwanza kamgonga, mara ya pili kamgonga, mara ya tatu yule jamaa aka slow down. Alafu kafunga na goli. Kwa hiyo mimi kwangu ni superb. Hata kama amepewa kadi ya njano, ni mchezaji ambaye kwa leo naona amefanya kazi kubwa sana kwa Simba. Bila yeye pale wangeendelea kucheza nale nale pale kupiga mipira ya pembeni, maafa yangekuwa makubwa kwa Simba.
Kocha Robertinho amekuwa na akilaumiwa sana mashabiki kuhusiana na upangaji wa kikosi. Kwa experience yako nafikiri leo kafanikiwa kiasi gani?
Unajua kocha anapanga kikosi kutokana na mazoezi aliyoyafanya jana na juzi. Mimi sikuwepo kwenye mazoezi ya Simba, kwa hiyo sijui kama amefanikiwa, kwa sababu sijui nani alikuwa bora, sijui nani alikuwa mzuri kwenye mazoezi ya Simba.
Shukrani sana.
Unamzungumzia